Hapo.
Ya, ni kweli kwamba unaacha hela nyumbani. Wanawake wanakwenda kucheza kamari, ndoa zinavunjika, na ndoa zinavunjika na ugomvi unaanzia hapo. Kwa majina naitwa Mathayo Gidahuta. Ni mwananchi, ninaishi kata ya Olasiti, mtaa Olkerian. Kero yangu mwandishi wa habari ni tuna kero wananchi wa kata ya Olasiti, tuna kero ya mambo mengi. Moja, tunahitaji utendaji mkubwa wa viongozi wa mtaa. Walao viongozi wamechaguliwa siku za karibuni wafanye kazi. Kuna kero nyingi, wafanye kazi, sije kafikia hatua watu kuogeshana kwenye mitaro na kwenye maji kama walivyofanya kule Muriet. Tusingependa tufikie pale. Lakini pia mwandishi wa habari, kuna kero kubwa sana ambayo imeleta tabu sana kata hii ya Olasiti, swala la kamari, kamari la Wachina ambaye siku hizi imebatizwa jina inaitwa kubeti, yani kana kwamba si dhambi, kitu ambacho si kwa misikiti wala si kwa makanisa, ina hairuhusu kitu hicho. Mimi nakumbuka zamani wakati vitu hivi vinaingia nchini, ilikuwa ni katikati ya miji mikubwa, na hata mpaka 2004 mpaka 2006 na 7 na 8 walikuwa katikati ya mji. Kwa mfano pale Kolbasi, Mawingu kule Kijenge, soko kuu. Lakini sasa hivi hii swala la kasino limekuwa tatizo mpaka limeenda mtaani, inawekwa kwenye majumba ya watu, kwenye magrosari, wanaumiza watoto, vijana wanacheza kamari, hawapati muda wa kufanya kazi, mpaka wanawake wanacheza kamari, kuonyesha hii ni tatizo kubwa. Tunazalisha taifa la hasara kwa uzembe mkubwa sana. Wanawake tunawachia pesa, wanakwenda kucheza kamari, watoto tena hawaendi shule, wanawake wanacheza kamari, muda unapotea na mpaka hata uaminifu ndani ya nyumba unakosekana kwa ajili ya vitu ambavyo serikali ingeweza kukemea. Vinginevyo basi mkahalalisha na bangi. Bangi tu iwepo na muda fulani wa kuvutwa au napiwa. Na pia ihalalishwa. Kama itahalalishwa kamari za Wachina kuja kule mtaani, basi ihalalishwa baadhi ya vitu vingine. Vinginevyo kama ambavyo bangi inaweza kupigwa marufuku na piwa, basi na hizo nani za Wachina itolewe kule mitaani, zilirudishwe mijini. Wachina wanawashawishi wanawake kucheza kamari na watoto kucheza kamari. Kama mwingine mtaani kwangu ametumwa sanda, anaenda kununua sanda, akasema ngoja apitie kidogo aongeze mapato. Akaenda kwenda akakaribisha, anatumbukiza hela, akapata, akaona ngoja aongezee. Kuongezea ikaenda moja kwa moja na kuzimia na kuanguka hapa hapa. Kwa nini wanatuletea hiyo vitu kule mitaani? Sisi tunaomba kama leseni ya biashara inaeleza kwamba kuna sehemu za kuchezesha hiyo vitu, wapeleke kwenye mabaa makubwa na mahoteli makubwa na majumba makubwa ya makasino kule, kama zamani ambavyo ulikuwa mjini hapa, ilikuwa huko mjini. Sasa hivi wanapeleka kule huduma, wanasogeza huduma mpaka kule mitaani. Kwani ni duka la dawa au ni duka la sukari? Sasa tungeomba mwokozi wa kutusaidia katika mkoa huu, ni mkoa wetu, mkuu wetu wa mkoa atusaidie kutuondoshia hizo balaa katikati ya makazi ya watu.
Wanaweka mashine hizo za kuchezea kamari maeneo gani kule mtaani?
Wanaweka kwenye magrosari,
Anza mashine hizo wanaziweka kwa nyumba za watu.
mashine hizo wanaziweka kwenye magrosari, wanaweka kwenye manyumba ya watu, wanaweka kwenye maduka ya kuuza vitu vya chakula, wanaweka mashine hizo. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kuwakilisha malalamiko yetu kwamba tusingependa mambo haya yaende mbali na wananchi wachukue sheria mkononi. Sisi hatutaki kuwaona hawa Wachina mtaani kwa sababu wamefilisi vijana kule mtaani, wamefilisi watoto. Watoto hata 200 mtu akipata anawahi kwenye kamari. Tusingependa kuona mchezo huo kubeti katikati ya makazi ya watu. Vinginevyo kama kuna kubeti ile ya kwenye simu, sawa, kwa sababu ni kwenye simu. Kama ambavyo mtu akipata faida hatangazi, akipata hasara anatangaza, basi kwenye waweke hivyo, au vinginevyo warudishe mjini, lakini sio kwenye makazi ya watu. Vijana wafanye kazi. Pili, hawa Wachina hawana mchango wowote, hawachangii kitu chochote. Kwa mfano, kila Jumamosi ni siku ya usafi. Kila Jumamosi ni siku ya usafi kisheria kabisa.
Lakini wanakuja mtaani. Kwa mfano Jumamosi iliyopita tunafanya usafi, tunatengeneza mitaro, tunatengeneza mifereji kwa ajili ya mvua kujihadhari. Lakini hawa Wachina wanakuja tena wanatembea na wabongo, wanawapa viburi. Hawa wanapiga, tunauliza michango hata shilingi 5,000 5,000 ambayo sheria ndogo ndogo zimewekwa kule mitaani, 5,000 5,000, 10,000 10,000, ili tuendelee kufanya mitaa yetu kuwa mzuri. Lakini wale Wachina wanathubutu kusema wakiwa na wabongo kwamba kazi ya serikali ni nini? Serikali ndio kutengeneza barabara. Kama kazi ya serikali ni kutengeneza barabara, wanafuata nini mitaani kwetu huko? Tatizo hili la kamari sio kata ya Olasiti tu, ni karibu ni nchi nzima. Kwa nini wasirudishwe basi? Hata kama basi ni lazima kuchukua mapato ya haramu, mapato ya namna hiyo isiyo na uhalali kanisani wala misikitini, kwa nini wasirudishe mijini? Kama mtu anapotaka kucheza kamari, arudi aje katikati ya mjini, aje apande gari, aingie gharama, aje acheze, alafu arudi nyumbani, kama ambavyo makamari makubwa tunayaona Nairobi na mahali pengine. Sasa hivi kasi watu wameamini kubeti. Kila kitu ni kubeti, ni kubeti, ni kubeti. Sawa, hatukatai kama ninaongeza mapato ya serikali sawa, lakini kuwepo na utaratibu. Pili, hawa wanapopewa leseni, leseni hiyo hiyo moja anaendeshea mashine kama 30. Leseni hiyo hiyo moja anaendesha, kata ya Olasiti kuna mashine isiyopungua 36. Kwa hiyo tunaomba mwandishi wa habari, hebu fikisha ujumbe huu kwa wakuu wetu na hasa mkuu wa mkoa. Tunamuomba sana Bwana Makonda atusaidie, kwa sababu sisi tunamwona kwamba ni mtendaji mzuri na mfuatiliaji. Hiyo ndio kero kubwa iliyoko Olasiti. Kwanza hawa Wachina hawataki kuchangia kitu chochote, hawataki. Sasa sijui ni wawekezaji, sijui ni wahuni, sijui ni waizi, sijui ni kitu gani. Lakini vinginevyo wakiendelea kuleta vitu vya namna hii, itafika mahali watu watafanya maamuzi mengine ambavyo isingekuwa nzuri. Basi tunaomba hebu serikali ifuatilie, kama ni lazima wafanye biashara kwa kuwa wamepewa leseni kihalali, au halmashauri ina shida la pato la hawa China, ambaye najua kwamba hata mimi kama Mtanzania ikienda China kitu hicho hakiruhusiwi. Warudishe mjini, waje wawekeze katikati ya mjini, watu waje wacheze huku warudi. Wanapeleka huduma kama ile kule mtaani, watoto wa shule wanacheza kamari, unamtuma mtoto anachukua hela anakwenda kucheza kamari.